Challenge All Star kupitia Bongo Boxing Safari TV italuka live kuanzia saa 1 kamili usiku mpaka majogo. Show hii imedhaminiwa na Big Time Media, Smart Gin na Bongo Boxing Safari TV.
Ni kama majira yameshapita sana na masaa yanakimbia sana. Ni kilomita 1358. Acha mwambie taarifa. Ni Wasafi Festival kwa mara nyingine tena ndani ya Muleba. Wanangu wa Magata, Ngote, Kasharungu, Kagoma, Mshamba, Izigo, kama Chumu, Karambi, Kimwani, Nyakabongo, wote tunakutana ndani ya Zimbihire Stadium. Ni Jumamosi ya tarehe 26 mwezi wa 10 2024 kwenye stage Jay Melody, Young Lunya, Shilole, Barobaro, Billnass Bilnenga, Pilon Pisi, Mr. Blue, Bosokani, Shadede, Zuchu, D-Voice,
Solo Mwamba.
Gina Koji, Loda, Barnaba Classic, Lava Lava, and Captain
This is me, Aujun.
Diamond Platnumz.
Le Général Dangote.
Bwana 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 we, kosa vyote ila Wasafi Festival ndani ya Muleba ni habari nyingine.
Wasafi Festival 2024.
Kazi ipo.
Wewe
Hajachema bado mpaka acheme.
Wasafi Festival imedhaminiwa na Magical Lunch, Serengeti Premium Light, Wasafi Bet, Pepsi, Tulia Trust na Precision Air.
Yes, shughuli nzima ya Wasafi Festival ni kesho pale Zimbihile, uwanjani pale tunakutana kwa kiingilio cha shilingi 10,000 tu. Lakini kabla ya kesho, leo kuna pre-party VIP ambayo inafanyika Magic Lounge kwa kiingilio cha shilingi 30,000. Kwa hiyo kabla ya kesho, shughuli inaanza leo kwa ndugu zetu wa Muleba. Tunapasha kuelekea kesho, na hivi ambavyo tunazungumza, wasanii wote ambao wako kwenye playlist au A-list ya kukupa burudani pale Zimbihile tayari wako Muleba wakiwa wanaongozwa na Diamond Platnumz. Na tutamsikia baadaye baadaye Mosanya, Motown Sanya ambaye yuko kule atatuambia nini ambacho kinaendelea. Watu wa Muleba wamejiandaa vipi, mwamko uko vipi? Of course Muleba ni watu ambao wana vibe sana na ni watu ambao wana mapenzi makubwa sana na wasanii. Ukiona jinsi ambavyo mapokezi yamekuwa makubwa, tunaamini kwamba kesho na leo Muleba itakwenda kusimama.
Kuna taarifa nimeiona hapa inatoka kwa Diamond Platnumz.
Ndio.
Inasema Muleba nao. Then alfajiri Hello Jua Wavuvi Camp.
Hatari.
Kisha Muleba tena kwa ajili ya Wasafi Festival Zimbihile Stadium kesho.
Naam.
Hivi umeielewa hiyo ratiba?
Tafsiri yake ni kwamba yes, tafsiri yake ni kwamba Diamond Platnumz leo atakuwepo Muleba kwa ajili ya ile pre-party, and then akimaliza tu show ya pre-party atapanda ndege kurudi Dar es Salaam, ambayo itakuwa atafika hapa alfajiri.
VIP pre-party
Atapitilizia moja kwa moja pale Wavuvi. Nadhani kuna surprise kwa ajili ya mambo yetu ya music, and then baada ya hapo akimaliza show Wavuvi anarudi tena Muleba kwa ajili sasa ya Wasafi Festival uwanjani.
Muleba.
Ndio tafsiri ya hiyo show, na ndio hiyo energy ambayo Diamond Platnumz anasifiwa kuwa nayo, kwamba ana uwezo wa kuwa na energy ile ile na nguvu ile ile hata kama atapiga show tatu kwa siku moja, nguvu utaiona ni ile ile na hautaona mabadiliko.
Oh.
Tuliona hivyo, alisafiri kutoka Tanzania akaenda nje ya nchi, nadhani alienda kama nadhani ni Sweden, kapiga Sweden, kageuza, karudi hapa kapiga tena.
ile ya Sweden.
Umeelewa vizuri, na energy aliyokuwa nayo hakuna msanii aliweza kuperform, kwa sababu aliimba nyimbo karibia 25. Umeona bana, ambako wasanii wengi wakiimba sana wataimba nyimbo 10, 9, Baba Levo mtu mwenye kitambi 3, 4 inatosha.
Wewe.
Lakini sasa yeye aliimba 25 kwa energy ile.
Na bado yuko vizuri.
So that is, kwa hiyo watu wa Muleba they have something special.
Yeah.
Wajiandae. Nataka nikupe habari njema kutoka Mapinga Premium Foods ambao wanazungumza na wewe mkazi wa Dar es Salaam, Morogoro pamoja na Pwani kwamba Cheche Crisps tayari ziko mtaani kwako.
Ehe, niambie.
Crisps ambazo zimetengenezwa na wazalendo, viazi ambavyo tumelima sisi wazalendo kutoka Iringa, Mbeya pamoja na Arusha. Wewe ambaye unanisikiliza hivi sasa nikuambie tu kwamba ukipita kwenye supermarket mbalimbali, ukipita kwenye maduka mbalimbali ambayo yako mtaani kwako, Cheche Crisps ziko za kutosha. Ni wewe kujikadiria uishi na ipi. Unaweza ukaamua ukaishi na flavor ya nyanya, kuna flavor ya chumvi na kuna flavor ya pilipili. Kwa hiyo utachagua wewe ambaye uko Bagamoyo, uko Morogoro, uko Dar es Salaam. Lakini wale wa Arusha pamoja na Zanzibar tunajua taarifa za huu utamu wa Cheche Crisps tayari mnazo. Kwa hiyo kaeni mkao wa kula, muda wowote ule tutadondoka na nyie mtakuwa mna enjoy na Cheche Crisps ambazo zinapatikana katika maduka kwa shilingi 500. Hiyo ni ya bei ya chini. Kuna 700, kuna 2500, ile pakti kubwa kabisa ambayo imekaa kifamilia ambayo kila lazima ushare na wale ambao wanakuzunguka. Unahitaji wakuletee popote pale ulipo, una supermarket, una duka lako, basi tunakwambia tunaweza kukufikia kupitia namba zetu ambazo ni 0758 910554. Nairudia tena 0758 910554. Lakini tunapatikana pia katika barua pepe kama info@mapingapremiumfoods.com. Instagram tunapatikana kama cheche_crisps. Tunakwambia Cheche Crisps utamu kama wote, balaa lake nenda kaonjo utanisimulia. Tuko nao pia Vodacom.
Yes, tunao mtandao super wa Vodacom kwa wewe ambaye nyumbani umetoka muda mrefu na hujaenda kukumbuka watoto na vijana wetu tuliowacha kule kwenye familia. Huu ni wakati wako sasa wa kuongozana na mtandao super wa Vodacom kurudi kule nyumbani ulikotoka, kule ulikosoma shule ya msingi.
Naam.
Kuna mtu nyumbani kunaweza kukawa ni Tabora, lakini shule ya msingi ulisoma Dodoma. Kwa hiyo Dodoma is your second home.
Yes.
Kule ni nyumbani mahali ambako ulisoma. Vodacom wanachokifanya kwa sasa ni kukutengenezea mazingira ya mimi na wewe kupata nafasi ya kurudi kule tulikosoma na tukirudi kitofauti zaidi, kwenda kuwashika mkono, kwenda kuunga juhudi za maendeleo ambazo zinafanywa na serikali yetu na hasa kwenye elimu. Nini ambacho kinafanyika? Wewe ambaye ni mteja wa mtandao super wa Vodacom, unachotakiwa kufanya unayetumia smartphone, pakua application ya M-Pesa, fanya miamala kadiri unavyoweza, nunua bundles kadiri unavyoweza. Kwa kufanya hivyo unaingia moja kwa moja kwenye draw. Ziko draw tatu. Kuna draw kila siku, kuna draw ipo kila wiki na kuna draw kila mwezi.
Naam.
Hizi draw zote zinatoa washindi na ukipatikana mshindi, Vodacom wameandaa budget ya kwenda shuleni kule ulikosoma shule ya msingi na kwenda kurekebisha miundombinu, kama kuna shida ya viti, kama kuna shida ya vitabu, kama kuna shida ya shelves, budget kutoka Vodacom ipo kwenda kuboresha mifumo yetu ya elimu huko chini na hasa miundombinu. Ndugu zangu mnaotumia simu ndogo, cha kufanya, kamata simu yako ya mkononi, piga nyota 150 nyota 00 alama ya reli.
Ndio.
Baada ya hapo wewe fanya muamala tu. Yaani ukishafanya muamala tu, hiyo ndio tiketi ya wewe unayetumia simu ndogo kuingia kwenye draw mtandao super wa Vodacom. Wenye smartphone au simu janja ni mbili, ni miamala na nyie mpo, lakini kwenye kununua bundles.
Yeah.
Nataka kutumia internet bwana, maisha yako mkononi. Vodacom wanakurudisha nyumbani kwenda kuwashika mkono vijana wetu.
Yes, wakati tunaondoka hapa tunapisha taarifa habari, tulikuwa tunajadili sarakasi ambazo zinaendelea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, na tukamsikia mkazi wa Tarime Chacha akiwa analalamikia kwamba mke wake amepotea miaka 3 iliyopita, lakini amekuta jina lake kwenye daftari la wapiga kura.
Yeah. Yeah. Yes, na
Ukaibuka hapa ukawa inazungumzia ishu ya Lema.
yes, nilielezea kuhusiana na, ngoja nikusomee hiyo taarifa ya Lema alichokizungumza. Unajua shida kubwa inakuja ni kwamba kuna vuta ni kuvute katika huu mfumo ambao umetumika this time kwa watu kuweza kujiandikisha. Sasa kila mtu anaongea kile ambacho anaona kwake kinaweza kuwa kina mvuto kwa mashabiki. Kwa mfano kupitia Jambo TV, posti inasema katika sensa wamepost picha ya Lema, Na ameandika Lema ahoji idadi ya wapiga kura kuzidi watu wa sensa. Anasema katika sensa ya mwaka 2022 ambapo Dar es Salaam iliandikisha watu milioni 3.59. So bana, Waziri Mchengerwa, waziri wa nchi, ofisi ya Rais, tawala na za mikoa na serikali za mitaa, anasema waliojiandikisha kupiga kura Dar es Salaam this time ni milioni 3,483,000. Sio kama unanielewa. Waliojiandikisha kwenye sensa, kumbuka kwenye sensa wanajiandikisha watu wote. Sio kama unanielewa Adela. Watoto, wakubwa, wadogo walikuwa milioni 3.59 kama na 590,000. Lakini waliojiandikisha kupiga kura, ina maana watu wenye miaka 18 na kuendelea, 2024 ni milioni 3,483,000 ndio waliojiandikisha. Utofauti ukiona hapo ni kama 100,000 hivi.
Mdogo sana.
Utofauti ni mdogo wa sensa na yes.
Sensa ya watu na makazi na waliojiandikisha kupiga kura.
Yani maana yake Dar es Salaam, anaendelea. Yani maana yake Dar es Salaam kwa mujibu wa sensa ya 2022 kuna ombwe la mwaka mmoja. Dar es Salaam imejiandikisha watu wote isipokuwa balozi wa Marekani, Sweden, balozi wa Canada, balozi wa Norway na watu wengine. Lakini watu wote wa Dar es Salaam wamejiandikisha pamoja na watoto. Sasa hii ni yeye kwa mujibu wake, watoto wa miaka 10, 6 au 7. Hapa Mchengerwa anaweza kuwa amesema ukweli kwa sababu tumeona wanaandikishwa watoto. Hiyo sisi hatuna uhakika nao kwa sababu I don't see that. Jambo hili halijaisha Dar es Salaam. Mwanza watu milioni 1.95 waliandikishwa, lakini waziri anasema wapiga kura ni milioni 2.08. Ina maana kwenye sensa wamezidiwa.
Wamezidi waliojiandikisha.
Ina maana wamejiandikisha watu wote na wale waliohamia pia wameongezeka. So that is, hii ni mmoja kati ya posti ambazo na ni ndefu, inaendelea mpaka chini. So unaona jinsi ilivyo utofauti ambapo kwa mujibu wa Lema na mujibu wa sensa inavyosema, inaonekana kama kuna utofauti kidogo sana wa watu ambao wamejiandikisha sensa na waliojiandikisha kupiga kura this time around.
Tatizo kubwa kwenye nchi yetu ni moja tu. Kila mtu ni mtoa data.
Yeah.
Haitakiwi.
Kila mtu anaweza kuzitafsiri takwimu. Hii ni taaluma. Tuache wataaluma wafanye kazi yao. Kwa mfano, ukisikiliza hiyo story, sensa ya watu na makazi imefanyika 2022.
Yeah.
Zoezi la uandikishaji linafanyika 2024.
Yeah.
Kuna watu wamepoteza maisha hapo katikati.
Yeah.
Kuna watu wamehama 2022, walihesabiwa wakiwa ni wakazi wa jiji la Dar es Salaam. Leo hawapo.
Yeah.
Kuna mtu aliyehesabika akiwa Kinondoni wakati wa sensa ya watu na makazi, leo anaishi Temeke. Manake ukiipata ile namba ya Kinondoni ya watu waliojiandikisha wakati wa sensa ni tofauti na wakati wa uandikishaji wa daftari la kupiga kura. Kwa sababu hili ni jambo la kitaalamu, tuwaache wataalamu. Hii Dar es Salaam yenyewe wapo watu walioondoka tangu sensa ya watu na makazi na wako watu walioingia. Kwa hiyo inawezekana kabisa watu waliohesabika wakati wa sensa ni hiyo numbers ambayo inasemwa, lakini sio namba iliyoko Dar es Salaam saizi.
Yeah. Sasa Oscar, ukisema tuache wataalamu, ina maana hizi namba zimewekwa na wataalamu, wala hakuna mtu alienda kuhesabu sensa. Sio Lema, sio nani alienda kufanya kazi ya kuhesabu. Wataalamu walienda wakapewa na visimbuzi sio vinini vile,
Ndio.
Vishikwambi.
wakahesabu kwa wavishikwambi wakaenda wakahesabu and then numbers zao, na wanaoandikisha sasa hivi wapiga kura ni wataalamu. Kwa mtu akishindanisha numbers za wataalamu, unasemaje tuache tena wataalamu?
No, unajua hiyo ilivyokaa, unajua imekaaje?
Yeah.
Ukiitazama ni kama ni mlengo wa kwenda kupotosha hizo takwimu. Kwa sababu ukimwambia mtu idadi ya watu walikuwa milioni 3 wakati wa sensa ya watu na makazi, leo walioandikishwa kupiga kura ni milioni 3.5. Unanielewa? Kwamba inaonyesha walioandikishwa wameandikishwa mpaka watu wasiokuwepo.
Yeah.
Lakini msingi wake ni kwamba ni kweli kuna uwezekano walioandikishwa wakati wa sensa ni 3,400,000. Kuna uwezekano kabisa ni kweli. Lakini watu walioandikishwa Dar es Salaam 2022, hakuna watu waliotoka.
Wapo.
Hakuna watu walioingia. Hizi takwimu zilipaswa ziende mbele, zingeonyesha na katika kipindi hiki waliotoka ni hawa, walioingia ni hawa. Lakini kuna watu waliandikishwa na hizo takwimu wamehama maeneo. Uchaguzi wa serikali za mitaa unadili na maeneo ambayo unaishi.
Oscar. Yeah. Oscar, unajua umejitahidi kidogo kuweza kuliweka sawa, lakini kama namba ziko hivi kuna matatizo.
Hakuna matatizo
Nitakuelewesha tu. Utofauti ni 100,000.
kati ya
Yani kati ya sensa, yani sensa inajumuisha,
imeongezeka waliopungua.
Imeongezeka?
no, imepungua 100,000.
Imepungua?
Sasa kati ya sensa na wanaojiandikisha kupiga kura, kumbuka wanaojiandikisha kupiga kura ni watu wenye umri wa miaka 18.
Ndio.
Sensa inazoa kila kitu.
Sensa ni wote.
Sijui kama unanielewa.
Nakuelewa vizuri.
Na nchi hii ina vijana wadogo kuliko watu wazima.
Watu wazima.
Ina watoto wengi. Sasa huwezi kusema, ukisema kwamba mimi nilijiandikisha Kinondoni, sasa hivi nimejiandikisha Temeke, hesabu hutaki kujiandikisha mara mbili. Tafsiri yake ni kwamba ukijiandikisha Temeke this time.
Nimesema wakati wa sensa ulikuwa huko Kinondoni.
Yeah. Yes.
Wakati wa daftari la kupiga kura uko Temeke.
Yeah. Yeah. Yeah, that's true.
Kuna mtu alikuwa yuko Dar es Salaam wakati wa sensa.
Yeah.
Wakati wa ile daftari yuko Mwanza.
Ni sawa.
Kuna mtu alikuwa Singida wakati wa sensa, leo yuko Dar.
Sasa idadi sasa idadi ndio inakuumiza Oscar. Hata kama watu wamehama,
Haikutakiwa kuwa juu
Haiumizi, ngoja nikwambie,
haikitakiwa kuwa hivyo.
kiasi hicho.
haiumizi kitu chochote. Ukitumia hisia utaona inaumiza. Nataka hivi unisaidie. Kwa mtu ambaye ana takwimu, no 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 no.
Mimi nadhani ukitumia hisia ndo haiumizi.
Unapaswa kuleta namba. Hizo si namba za watu walioandikishwa wakati wa sensa. Tuijue actual number ya Dar es Salaam size, population yake ikoje.
Yeah.
Watu wangapi wamefariki, watu wangapi wamehama Dar, wameenda mikoa mingine, na watu wangapi wametoka kwenye mikoa mingine
Yeah.
Wakaingia Dar es Salaam.
wakaingia Dar es Salaam.
Yeah.
Kuna watu walikuwa wamesafiri wakati wa sensa wako nje ya nchi.
Yeah. Yeah.
Yaani tukijue mtu akujustify ni yule atakuja kusema hivi, sasa hivi Dar es Salaam watu hawakuhama, wote wa Dar es Salaam wapo.
Sasa swali sasa unaposema kwamba mtu anapotosha, ndo hapo mimi napokupinga kwamba mtu amehoji kwenye numbers zilizoletwa na wataalamu kwamba hii tofauti, tafsiri yake ni kwamba tutakiwa tupate majibu kutoka kwa TAMISEMI wenyewe.
Lakini
Wao wanaweza kuja kutupa majibu mazuri kwamba kwa nini numbers zimekuwa hivi, lakini kwa haya majibu ya Oscar
Kwa nini hii imekuwa hivi na kwa nini hii imekuwa hivi?
no, ni kwa sababu ngoja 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 ngoja.
ni hisia.
Hata hapa alipaswa mtoa hoja ndo aje nayo. Kwa sababu na wewe hata hicho unachokisema ni hisia.
Mimi nimechukua
Mimi
Hasa sikaenda kwa
kwenye chanzo cha
nimefanya
takwimu za
habari.
hivi, nimefanya hivi, nimefanya hivi logic.
nyuma.
Logic ambayo ni simple yani.
Logic gani?
Hii ni yetu sote.
Hebu fanya kama unapiga simu hivi, unampigia simu ampigie na mwenzake, na mwenzake amwambie mwenzake, na taarifa itapakae kote Muleba kwamba litapigwa lile VIP party mama ya ni ndani ya Magic Lounge, na wasanii wote watakao perform kwenye Wasafi Festival watakuwepo Magic Lounge, have good time, have fun na kufeel mavibe na mashabiki zao ndani ya Magic Lounge. Litapigika party la VIP la kiwako la white la kibanange banange kwenye stage Jay Melody, Young Lunya Mbuzi, Shilole, Barobaro, Billnass Bilnenga, Babylon BC, Mr. Blue, Bosso Khan, Shadede, Zuchu, D-Voice, Genie, Gina Koji, Loda, Barnaba Classic, Lava Lava, and Captain
Sholo Mwamba. This is me, Arjun.
Diamond Platnumz. Na yote haya jamani,
Kwa kiingilio cha shilingi 30,000.
usijiulize unaenda wapi, wote tunakutana ndani ya Magic Lounge.
Wasafi Festival imedhaminiwa na Magical Lounge, Serengeti Premium Light, Wasafi Bet, Pepsi, Tulia Trust na Precision Air.
Ehe, Ni nini ungelipenda kusema kabla hujasomewa hukumu yako?
Mheshimiwa, hivi ushasikia kuhusu promo ya Vodacom? Kila mtu ni mshindi, yaani ni balaa. Kuna mshindi wa siku, wiki, mwezi na kubwa kuliko. Pia unaweza kushindia nafasi ya kuchagua shule yoyote ile Tanzania, ambapo kwa hisani yako wewe Vodacom itaboresha mazingira ya pale. Cha kufanya ni kununua bando au kufanya miamala ya M-Pesa ili kuingia kwenye draw.
Ndiyo, ni balaa na kila mtu ni mshindi ukiwa na Vodacom. Nunua bando au fanya miamala ya M-Pesa uingie kwenye draw na kushinda leo. Piga nyota 150 nyota 00 alama ya reli au tumia M-Pesa app.
Ni balaa!
Wakati balaa la Vodacom linaendelea na wakati tunajadili namba za sensa na namba za watu ambao wamejiandikisha, turudi kwenye ilichotufanya tukaja kwenye huu mjadala hapa.
Ndio.
Ile ambayo imetokea Tarime, Chacha ambaye amelalamika jina la mke wake ambaye amepotea miaka 3 iliyopita kulikuta kwenye daftari la wapiga kura. Sasa tunaye Gigamba Nyavyo, yeye ni msimamizi wa uchaguzi wa halmashauri wa mji wa Tarime, anafafanua zaidi nini ambacho kimetokea mpaka jina la mtu ambaye amepotea miaka 3 iliyopita liko kwenye daftari la wapiga kura.
Uchaguzi ni tarehe 27 mwezi wa 11. Kwa hiyo hatuzuii kwamba mtu kwa sababu utasafiri usijiandikishe hapa. Majina kwanza hapa ya Wakuria yanafanana, Chacha nani nani yote yanafanana, unaweza majina yote matatu yanafanana. Kwa hiyo kama anajua mke wake hayupo na yuko Kenya, aamini kwamba yeye huyo aliyoapia hapo sio yeye. Yeye aweke tu pingamizi, alafu then atatafuta huyo mtu ambaye alijiandikisha hapo. Tumeyabandika kwa ajili ya wananchi kuhakiki majina yao, lakini kwa maana kama kuna mwananchi yote ana pingamizi lolote kwamba huyu labda sio mkazi, labda hana umri wa miaka 18, ofisi ziko wazi za wasimamizi wa uchaguzi ngazi ya mtaa, mitaa yote 81, na tumeanza tarehe 21. Kwa hiyo sio swala la malalamiko. Kama ana malalamiko apeleke kwenye nini, kwamba jina hili jina hili jina hili, huyu hapa na huyu labda simtambui, labda sio mkazi wa hapa, aweke pingamizi. Akishamwekea pingamizi, tutafanya ufuatiliaji sasa. Sio jukumu lake yeye kumpigia simu kumuuliza si wewe uko wapi, kwa sababu mtu kwani akishajiandikisha anaambiwa kae hapa hapo. Akarudi siku ya kupiga kura. Sasa mtu ukimpigia simu yuko Bunda, yuko Dar es Salaam, baba alikuja akajiandikisha, amesafiri, tutamkataza asafiri.
Hii Wasafi FM.
Kwako sitoki, wanaulizana kupendea nini, hawajui unachonipa mimi, unachonipa na wala sikuachi. Sauti yako masikioni, inavyopita kwenye moyo inavyokita, unanijali, unanithamini, popote niendapo, we upo na mimi. Oh, iwe kazini hata nyumbani na marafiki maskani, nikidrive barabarani, hii ni yetu sote. Wasafi FM, Wasafi FM.
Wasafi FM. FM.
Jana na leo. Jana na leo.
DJ Scarlett.
Hey, yo, Tron.